Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Makamu wa rais wa kampuni ya Coca-Cola kanda ya Afrika Mashariki na Kati, Debra Molai, amesema katika ziara ya kombe la dunia mataifa kadha duniani kombe hilo litatua, lakini kubwa ni nchini Kenya Mei 26 na 27. Debra amesema Kenya ni miongoni mwa mataifa machache ya Afrika yaliyochaguliwa kuwa wenyeji wa kombe hilo kabla ya michuano yake itakayoanza Novemba 21 mpaka Desemba nchini Qatar. Nanukuu, Coca-Cola inashirikiana na kampuni ya FIFA kuleta kombe halisi la kombe la dunia kwa ziara siku mbili nchini Kenya. Kenya ikiwa ni miongoni mwa nchi chache za Afrika ambazo zimechaguliwa kuandaa ziara ya kombe la dunia. Nichukue fursa hii kualika Wakenya wote kujumuika nasi katika sherehe hizo za kuwasili Mei 26 na 27. Miriam Limo, meneja mwandamizi wa kampuni ya Coca-Cola Kenya, alisema hivi karibuni tangaza mahali ambako kombe litaonyeshwa kwa umma. Kwa mujibu wa sheria za FIFA, mbali na rais wa nchi, ni wachezaji waliokuwa sehemu ya timu iliyoshinda kombe la dunia pekee ndio wanaruhusiwa kushiriki au kushika kombe hilo. Hivyo Rais Uhuru Kenyatta pekee ndiye atakuwa na fursa ya kushika kombe hilo. Kombe hilo litatua Kenya wakati ambako FIFA imefungia taifa hilo kwenye masuala ya soka kufuatia sheria nchini humo kuingilia masuala ya soka. Yaani serikali iliingilia masuala ya soka, kwa hiyo wakafungiwa. Sasa mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike.